Sema ukweli hata mi babe, you are my happiness. Na siku yangu ikisha kaa sijakuona, kimi na feeling weird, yani nasikianga sijui aje. Juu unapatanga sometimes nasikianga kuoga na uji, sometimes nasikia kujirusha kwa highway ni bondwe.
Hey, babe.
Na pia sometimes serious nasikia kujirusha kwa highway ni bondwe. Juu unajua nimekukufia na naona niko uhai. Sasa nataka tu nikupe ya ukweli. And then pia sometimes ni feel kutembea na kichwa, miguu ikiwa juu yake, juu yako.
Surely. Anyway, nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana.
For sure.
So sijui utapanda nikudrop.
Utani drop.
Nikudrop pamoja na hizi takataka. Si unajua ninakutakatakanga pia.
Unanipima wewe.
Eh, si akisikupimi.
Serious?
Hakuna venye naweza kupima kusema ukweli.
Nakupenda zaidi.
Hata mimi ni nini?
Rispa, unafanya nini hapa na mtoto takataka?
Mam, tulikuwa tunaongea tu.
Unaongea na nani? Mtu wa takataka.
Mom, at least have some respect. He's my boyfriend.
You should be ashamed for calling such kind of a person your boyfriend. Hiki ni kinini? Mtu wa takataka ati ndio your boyfriend. Why do you want to put our family in shame? Eh? Wewe tutaongea nyumbani wewe. Na wewe, stay away from my daughter because she's not your class. Tafuta mtu wa takataka upende, lakini si msichana wangu. Nakwambia the next time nikikupata na msichana wangu wewe, twende nyumbani. Hebu tembea ukule makofi wewe.
Ana mama mother in law.
I'm not your mother-in-law. Excuse me.
Yani enye kukosa pesa ni kitu mbaya. Yani madam ananionyesha madharau juu sina pesa. Juu sina pesa, yani juu naendesha mkokoteni ndio maana ananionyesha madharau hivi. Haina shida. I will work hard, nitatia bidii, nitakuwa naamka saa 9 ya usiku na haso. Lazima nitanunua gari, haina shida. Juu ningekuwa na gari angenitreat hivyo. Juu mimi ni mtu atakona na nitreat hivyo kata kata. Kata kataka. Ati nitafute takataka nioe. Sawa. Haina shida tako. Nitawaoa. Nitawanunulia gown. Haina shida. The head is big.
Kai, Aki don't kiss her. Ah, sambona Aki amemkisa Aki na venye I had fallen for this dude. Kai. Aki uchalini mhot, huwa anafaa itwe chili because he's so hot. Ni nani?
It's your darling baby.
Kai baby, baby shark, dun, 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 baby shark, dun, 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 baby shark, dun, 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 baby shark.
God have mercy upon us.
Breakfast shark, dun, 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 breakfast shark, dun, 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 breakfast shark, dun, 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 breakfast shark. Over shark, dun, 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 over shark, dun, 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 over shark, dun, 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 over shark. Ah! Money shark, dun, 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 money, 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 money shark. Usiniambie pia leo Baba Jimmy haujakuja na pesa kwa hii nyumba.
Aki babe, leo biashara haijaenda vizuri. Hata ndo maana sijanunua breakfast. Pesa yote yenye nimepata nimenunua tu na hiyo avocado yenye ulisema ninunue yenye tutakula nayo sapa.
Hebu ngoja. Ati umesema pesa zote zenye umepata leo umenunua hiyo avocado.
Yeah.
Hiyo avocado.
Eh.
Pesa zote. Nikiangalia hiyo avocado inakaa ya 20 bob. So Baba Jimmy, you want to tell me that the whole day ulitoka huku for that ukaenda job uka make 20 bob the whole day. Na si ati unauza njugu. You work in a bank. How can you make 20 bob the whole day whereas unafanya kazi kwa bank? Can you explain to me because the math is not mathing. Explain here.
Eh, okay, babe.
Kiaje?
Niko serious aki siwezi kudanganya. Siku mzima nimetengeneza tu hiyo 20.
Wacha kunidanganya Baba Jimmy. You are a whole bank manager.
Unamekaje 20 bob the whole day, a whole bank manager na si njugu ulikuwa unauza? Eh? Sikiza hapa. Niambie pale umepeleka pesa zako zote, kama sivyo nakwambia nitakupiga na hiyo avocado alafu nikufanyie umeze mbegu yake, ukufe uniondokee na stress Baba Jimmy.
Okay.
Tumenichokesha.
Okay basi babe, nitakuambia kila kitu. Nitakuelezea.
Pesa ziko wapi?
Nimelipa pesa zote kwa Kids Festival.
Kids Festival gani hiyo?
KADUSKO Kids Festival yenye ita happen
Yenye ina happen on 23rd of August hapa K-Mall, Kangundo Road hapo Komarock. Tickets zinapatikana pale www.madfun.com.
Babe, umejuaje kuhusu hii event?
Of course najua, nani hajui kuhusu events za KADUSKO Kids Festival, nani hajui? Wacha nikwambie, actually nimeshanunua tickets tatu. Moja ya mtoto wetu na mbili zetu.
Mbona hujaniambia? Eh? Niambie mbona hujaniambia? Yaani mimi naenda nang'ang'ana kununua kwa tickets, kumbe pia umeenda kununua tickets zingine na hujaniambia. Niambie mbona hujaniambia?
Unanishautia? Baba Jimmy, unanishautia? Ni kama umesahau nani ndio simba ya nyumba?
Oh, okay, pole babe.
Umesahau lion ya hii nyumba. Oh my God, kai nishikeni. Baba Jimmy, umesahau venye last time nilikupiga hedi after umenishautia. Si ndio Baba Jimmy?
Aki pole Mama Jimmy.
There's no need of saying sorry. Hakuna juu ushashout, ushashout.
Aki Mama Jimmy pole.
Your mouth is so big, unaweza shautia bibi yako, si ndio?
Pole Mama Jimmy.
Uh-uh, don't say sorry. Wacha nikwambie Baba J. Nataka nishapeni forehead nikupige hedi. Umetoroka. The SKP. Baba J. Kaya ati ametoroka. Sawa sawa. Toroka kabisa na usiwahi kwa hii nyumba. Don't ever come back here. Tupatane on 23rd of August during the KADUSKO Kids Festival. Juu already nimeshanunua tickets and there's no way I'm going to waste that ticket. Tupatane. Na ukikuja lazima nitakugonga. Shameless. Uzuri ameniachia over, so it's not over yet.
Babe, nimesahau over.
Ah, Mlingoti, you have the audacity kukuja Osama wewe. The head is big.
What has gotten into you students? How can you do this to a teacher? Mwalimu anakufunza uwe mtu wa maana maishani. But what do you do? Unaenda unamtafutia majambazi, wanakuja kumpiga. What kind of human beings are you? Hey, you don't even deserve to be called humans. Because this is more than inhuman. If you know you are responsible for this, come to my office and report yourself. And if you don't, hey, alafu nifanye my investigation nikupate. Ha, ha. The punishment is going to be more worse than kama ungejileta ofisini na ujiseme. Una kitu cha kuongezea, Mr. Mutiso?
Asante mwalimu. Hamjambo wanafunzi?
Jambo sana mwalimu. Shikamoo.
Let me start by saying that I am very, very disappointed with whoever did this to me. Kama nimekukosea, you could have come, we talk. Instead ya kunitumia majambazi, majangili, wahuni wanivamie na waniumize hivi. Now I'm going to spend the rest of my life walking with these things because of a silly, stupid mistake that could have been avoided if only.
Can you turn to your neighbor and ask him, what have you gained? Turn to your neighbor and ask him, what have you gained?
What have you gained? What have you gained? What have you gained? What have you gained? What have you gained?
What have you gained?
What have you gained? Sasa? Yeah, what have you gained? Chromosome structure.
Class, tuseme hii maneno chromosome Chromosome structure.
structure.
So as we are going to talk about chromosome structure, I want us to get the meaning of this word chromosome. Sawa?
Yes, sir.
You can just try and give me a meaning of this word.
Cha, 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 cha.
Yes, KADUSKO.
Cha, the meaning of chromosomes is chromosomes first comes from the word chrome, yani tei kanaba. So that chrome, then source, you add from which source did it come from? Chromosomes. Then he chrome, what is used to carry it? Tractor. That's what it is. Chromosomes, structure.
Ng'ombe, ni ng'ombe tu, ng'ombe.
The head is big. Okay, wasichana, kindly let us just have a girl talk kidogo, kidogo tu, because nimekam kurealize kuna vitu tukikula zina influence how our bodies operate. Yeah, like me, sikuwa naweza kuroll macho nikiitwa na boy ati nataka kumlenga, si roll macho, zinakata kuroll, yani sijui. But tangu nianze kukula macho ya mbuzi, kai, nakwambia na roll macho, macho ina roll 360 degrees. Hadi inazunguka, hadi naona akili yangu venye inakaa. Sinafikiria vitu za ujinga haki. We, alafu pia nimekam kurealize we ladies, let's say haujui kudance, kuna kitu unaweza fanya ujue kudance. Juu nilikuja nikaona ukashika waya ya stima, kai, utatetemeka. Na venye unatetemeka nakwambia ni moves unatafuta. So watu enda ushike waya ya stima kama hujui kudance, pigwa shock, tetemeka, utakuwa una dance moves za electric. Ni mimi nakwambia. Na pia kama hujui kucatwalk, jaribu kukula nini ya farasi. Umeget, utakatwalk, utakatwalk, utakatwalk. Bye.
The head is big.